Tunaendelea na kipindi cha Saba Saba na PPR. Hii VETA ni moja ya zile taasisi ambazo zinashiriki Saba Saba kwa nguvu sana kila mwaka. Na leo hapa mbele na ofisa wa VETA atajitambulisha jina, alafu atatutambulishia mtu ambaye tunazungumza naye na kutembea naye kidogo.
Naitwa Dora Tesha, ni afisa uhusiano wa VETA. VETA tunashiriki kwenye maonyesho ya Saba Saba kama kawaida yetu, na mwaka huu kwenye maonyesho ya 46 ya Saba Saba, kikubwa ambacho tunaonyesha kwenye banda letu kwanza ni taarifa za mafunzo ambayo yanatolewa kwenye vyuo vyetu, na kama tunavyofahamu VETA inazidi kusambaa karibu kila mkoa kwa sasa hivi una chuo, kasoro mikoa minne ambayo vinaendelea kujengwa, lakini pia wilaya mbalimbali zinaendelea kupata vyuo vya ufundi stadi. Kwa hiyo tuko hapa wananchi wafahamu hivi vyuo vinapatikana wapi, gharama zake, mafunzo yanayotolewa na kuhamasisha hasa vijana kuhusiana na umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi. Lakini pia tuna ubunifu na teknolojia mbalimbali ambazo zinafanywa na walimu na wanafunzi wetu kwenye vyuo. Kwa hiyo tupo hapa pia kuonyesha teknolojia hizo na namna zinavyotatua changamoto mbalimbali kwenye jamii, lakini tunakaribisha pia wawekezaji katika kuendeleza hizi ubunifu ili sasa ziweze kuwa na tija kwenye jamii zetu. Kwenye banda letu tunaye kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA ni CPA Anthony Kasore, ambaye naye sasa ana la kusema kuhusiana na ushiriki wa VETA kwenye maonyesho haya, lakini na masuala mazima ya VETA kiujumla.
CPA Anthony Kasore.
Ndio.
Wapenzi watazamaji, mimi nimekuwa nikifanya vipindi vya VETA kwa miaka mingi. Lazima tukubali jamani, kwa mwaka huu VETA imeanza kubadilika sura. Ndio mara ya kwanza kumkuta kaimu mkurugenzi kijana kijana. Mimi hapa nikikuangalia na kuzidi sana umri kabisa kabisa.
Kabisa.
Jamani, tumsikilize mkurugenzi mkuu, kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA, alafu atatutembeza kidogo tu kwenye VETA. Tuambie kwanza ushiriki wenu kwa mwaka huu, mmekuja na nini kikubwa hii sasa ushiriki?
Karibuni sana kwenye banda la VETA, na katika mwaka huu katika maonyesho ya 46 ya Saba Saba kwetu sisi VETA tumekuja na mambo mengi sana ambayo tunajaribu kuwaonyesha wananchi, lakini pia kuwatambulisha wananchi vitu vingi ambavyo tunavifanya. Na kama tunavyojua sasa hivi maonyesho haya ambayo yanayesema kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Sasa sisi tunasema ili mwekezaji na mfanyabiashara waweze kufanya biashara zao vizuri, basi ni lazima wapate vijana wenye ujuzi na wenye uelewa kuhusiana na vile vitu ambavyo wataweza kwenda kuvifanya na kufanya kazi au kujiajiri. Kwa sisi ukija sasa hivi kwenye banda letu utakutana na vitu vingi. Tunazo bunifu, tunakuonyesha namna gani sisi tunavyoandaa vijana ili kuweza kuendana na soko la ajira, lakini pia tunakuonyesha pia mafunzo ambayo tunayoandaa tunayoyatoa kwa vijana wa Kitanzania, ambapo mwisho wa siku wana uwezo wa kuingia kwenye soko la ajira wakiwa vizuri na wakiwa wanauelewa na nini wanaenda kukifanya. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika banda letu na muweze kuyaona na kujionea yale ambayo tuko nayo. Na karibu sana kaka yetu, na karibu sana mdau wetu mkubwa ambaye huwa hutuachi nyuma kila wakati. Kwa hiyo tunakukaribisha muweze kwenda kujionea vilivyopo ndani ya VETA.
Asante sana jamani. Tangu mwanzo na CPA Kasore ameanza kwa nguvu fulani. Anawaambia kwamba jamani, tunatayarisha vijana na kuwajengea uwezo wa kuingia kwenye soko la ajira. Moja ya vikwazo ambavyo vinatukwamisha vijana wengi, ile kilio mnachokisikia watu hawana kazi, tatizo la ajira. Kwa wanaopitia VETA tatizo hilo liwahusu, kwa sababu wakitoka VETA wana uwezo wa kujiajiri. Hebu tu atutembeze kutuingiza ndani, tuone baadhi ya hayo maeneo ambayo CPA Kasore ameyazungumza.
Lakini hapa tunapokwenda ni eneo letu la tunacho chuo sisi cha tourism, Hotel and Tourism, kiko Njiro. Ni chuo lakini ndani yake tunayo hoteli ambayo inatoa huduma pia za malazi na huduma nyingine za hoteli. Lakini pia wanafunzi wako pale wanasoma. Wale wanavyosoma pale, nia yetu ni kwamba mwanafunzi anafundishwa, lakini mwisho wa siku anaenda kupractice kile anachofundishwa. Kwa ndo nia ya kuwepo na ile hoteli lakini na chuo hapo hapo. Kwa mwanafunzi anaenda kupractice katika maisha halisi ya hoteli, na mwisho wa siku wale wanaotoka pale wanaweza kuajiriwa katika maeneo mbalimbali. Na tunao vijana wengi ambao wanamaliza mafunzo pale na wanaajiriwa. Na kama sasa hivi mnavyojua tumeweka Arusha, kama mnavyoona Royal Tour ya mama imeleta mabadiliko makubwa. Na yale mabadiliko yanahitaji watu ambao wataenda kuwekeza katika mahoteli. Yale mahoteli yatakavyoenda kutengenezwa, nani ataenda kufanya kazi kule? Ndio sisi VETA ambao Tunaandaa vijana ambao watakuwa na uwezo wa kuenda kufanya kazi na kuajiriwa na kujiajiri katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha VETA kilichopo Njiro, lakini sio tu kuwakaribisha, hata huduma zingine za malazi ziko pale, wanaweza wakazipata na wakaweza kuzipata katika ubora na katika nzuri. Lakini pia wamekuja na vitu mbalimbali. Kama mnavyoona chuo chetu kinafundisha pia masuala pia ya vyakula na nini. Kwa hiyo wamekuja na vyakula mbalimbali ambavyo vina uwezo wa kukupa wewe virutubisho. Unavyokula, unavyotumia vinakupa wewe virutubisho ambavyo vitaweza kukusaidia katika afya yako. Kwa sio tu kufundisha, lakini pia nakuja na vitu bidhaa mbalimbali, na pia sasa hivi wamekuja pia na mkate ule pale tunaita mkate wa ndizi kitarasa, lakini pia tunazo hizi mbaazi, tumetengeneza pia na mkate pia wa mbaazi ambao pia na wenyewe pia ni huduma ambayo tunazitengeneza na wanafunzi wanafundishwa ili akitoka aende kujiajiri. Kwa hiyo ndio nia yetu kubwa na ndio eneo letu kuu ambalo tunalilifanya pia katika utoaji wa mafunzo, lakini pia na kuwaonyesha vijana mafunzo yale katika chuo chetu yawepo na practical iliyo sahihi.
Na labda kaimu mkurugenzi, hiki kituo chetu cha Njiro Hotel and Tourism Institute imeanza kutoa wanafunzi ambao wanakuwa competitive kwenye market, au bado ndugu zetu jirani zetu wale wa pale wanaendelea kutamba katika soko la hospitality?
Hichi chuo chetu kina muda na chenyewe pia kinatoa vijana ambao wako competent na wanaenda kuwa competitive kweli kwenye soko. Na ndio maana mpaka sasa hivi wapo pale vijana ambao wanapata hii elimu, ambao wanaenda kucompete na wanafanya kazi sio ndogo, kazi kubwa ambayo zamani tulikuwa tunatarajia kwenda katika maeneo mengine kuwapata au kutoka nchi zingine ndio tunawapata kuja kufanya kazi kwenye haya mahoteli yetu. Lakini sasa hivi na sera zilizopo za nchi yetu, basi sisi kwetu sisi tunaona ni furaha, kwa sababu vijana wanamaliza na wanapata ajira na wengine wanajiajiri na wana uwezo pia wa kuweza kufanya kazi vizuri na katika ubora unaotakiwa.
Basi jamani, VETA zaidi ya kutrain vijana wetu, pia wanalisaidia taifa kulinda heshima ya taifa kwenye hii industry ya tourism, hospitality, huduma za mahoteli. Kwenye mahoteli mengi ya kitalii zamani unakuta ni wafanyakazi kutoka kwa jirani zetu kwa ajili ya mema ya East African Federation na utangamano wa Afrika Mashariki. Sina haja ya kutaja majina ya hizo nchi, lakini sasa VETA wamejengea heshima, wametuheshimisha. Vijana wetu wanaingia katika soko la ajira na kushindana na jirani zetu waliokuwa wanalimiliki soko na kutamba na soko kama lao. Na sehemu ya mwisho ni hapa nje, na hapa naona kuna vitu vitu hapa. Kaka, naona kuna vitu vitu hapa, mkurugenzi, tuambie.
Asante. Hapa tupo katika mwendelezo. Ni mtu ambaye alikuwepo VETA, lakini pia kama tulivyosema VETA tumesambaa nchi nzima. Sasa hivi tumekuja na product, na product zipo kama unavyoziona zipo. Kitu inaitwa ginger test, si ndio? Hii ni wine ambayo imetengenezwa na tunaita tangawizi. Kwa hiyo zamani hapo juzi juzi tulikuwa tunasema COVID, dawa za COVID, dawa za nini, lakini vitu vyote wabunifu wameweza kukaa wakatengeneza hizi wine za aina mbalimbali. Zipo hizi za ginger, lakini zipo zingine ambazo mwisho wa siku mtu ukinywa basi unaweza unaboresha afya, lakini pia unajikinga pia na vitu vingine vingi.
Mpenzi mtazamaji, mimi ni wine tester. Ma wine tester sisi, kabla hujanywa unavuta tu kwanza ile harufu, unaisikia aroma yake, unaanza kupima kiwango cha pombe hapo ndani. Nzuri, hawa jamaa wanaonekana wanajitahidi. Sasa ndio naitest, namna ya kutest na test kama nasibu. Kaimu mkurugenzi, kitu hatari. Kaka, jamani, hawa jamani nilikutana nao ilikuwa ni lini ile? Ni Dodoma, ni wapi? Mwanza. Mwanza, kwenye ile maonyesho ya East Africa.
Yeah, VETA Karagwe.
Sasa mpenzi mtazamaji, niliondoka na hivi vichupa viwili, alafu nikaenda navyo hotelini, nikapanga kama navipiga, alafu baadaye kidogo naondoka zangu kwenda kwenye zile starehe za usiku. Kwa hiyo nikapiga vichupa vyangu viwili, nikasema naenda kwenye starehe za usiku. Baada ya kuvipiga bwana, mimi nilibaki kitandani. Kwa wale wenzangu na mimi ambao tunapenda kustarehe usiku, tunakunywa mpaka tulewe sana hivi
Viwili.
unajilalia, ukiamka asubuhi uko fresh kama jana hujanywa kitu.
Kaka, mnatengenezaje hizi pombe na zinakuwa nzuri, zinalewesha vizuri, ukiamka unakuwa kama hujanywa kitu chochote?
Asante sana. Huu ni ubunifu pekee kabisa kutoka VETA Karagwe. Kwanza tunasema Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Sasa biashara ni lazima tuwe wabunifu. Sisi VETA tumeamua kutumia mimea asili kama mchaichai, tangawizi, mdarasini na kaswagala. Watu walizoea ndizi ndio inatoa mvinyo kwa mkoa wa Kagera. Sisi VETA Karagwe tukawaambia tuna vitu vingine vimetuzunguka, bei nafuu kabisa, tukiwa train wanafunzi wetu wataenda kuongeza ajira. Kwa hiyo mafanikio na kusikia hizo faida unazoziona ni spices, yani viungo tiba. Kwa hiyo waini yetu imetumia viungo tiba, na ndio maana hivyo ukinywa unajisikia mwili uko safi, umepata ulevi, umepona na asubuhi unaamka fresh kabisa.
Wapenzi watazamaji, tutumie lugha nzuri kidogo, tusiite umepata ulevi, kwa sababu kuna wengine dini zao zinakataza, kwa hiyo wataona kama tuna promote ulevi. Hapana, ni kwamba unachangamka. Yaani kwa mfano hapa baada ya kunywa kale ka glass kadogo tu, yani nimeanza kujisikia kana changamka changamka, naogopa nikiondoka na chupa hapa muda si mrefu nitatafuta kitanda hapa cha kuweka. Mkurugenzi, tumalizie hapo nje.
Basi hapa nje tumekuja kuonyesha kwenye kile chuo chetu ambacho tumekisema kinachofundisha masuala mazima ya tourism. Basi na hapa pia tunaonyesha sasa zile huduma za hoteli jinsi zinavyotolewa, na tumewasetia hapo watu waweze kuona na kupata huduma za hoteli jinsi zinavyopatikana. Kwa mtu ukija hapa utapata juisi, lakini utapata cocktail, lakini pia kuna vyakula wapo watu wanabuni ambavyo vinatengenezwa hapa hapa na vina uwezo pia watu kuvipata, ili muweze kuona huduma zetu sisi VETA ambazo tunasema tunazozitoa. Kwa hiyo ukifika katika maeneo yetu ambayo tunatoa huduma kama hizi katika vyuo vyetu mbalimbali kama hiki tulichosema cha Njiro, lakini tunacho chuo chetu kingine kiko Mtwara kinayo hoteli, lakini pia tunacho chuo chetu kingine kiko Dodoma kinatoa huduma mbalimbali. Na hapa kama unavyoona watu hapa wanapika chakula, lakini pia tunafanya huduma muhimu. Hapa tunaye pia ambaye ni mwanafunzi ambaye pia ana matatizo ya kusikia, lakini yeye anaweza kupika vyakula vizuri na yuko na mwalimu wake ambaye anayefundisha eneo hili zima la mapishi. Kwa hapo ukija bwana unapikiwa kitu fresh unapata.
Mpenzi mtazamaji, tangu nimeingia hapa Sabasaba, hapa ndio mahali pekee ambako unaona wanatengeneza kitu inaitwa alakate. Yaani unakula kitu cha moto unapikiwa hapo kwa hapo. Na kwa kweli mnaweza mkamuona huyo chef anaandaa. Labda mkurugenzi, nyinyi pia mna watu mnakula hapa hapa Sabasaba?
Sisi yani hapa ukifika unapata huduma. Watu wanakula kwa huduma ile ya uchache, kwa sababu tunaonyesha huduma tunazozitoa. Kwa hapa vyakula vinapikwa vile kwa uchache ambavyo mwisho wa siku vinakuwepo vina uwezo wa kuwaonyesha watu huduma zetu bora ambazo tunazitoa. Kwa hiyo ukija tunasema kwamba sisi ukija hapa lazima utapata kila kitu. Unajua VETA watu wanaichukulia tu kwa uchache au kwa madogo kwamba kuona ni mafundi tu. Huku ni mafundi kuanzia vyakula hadi kila kitu. Tunatoa mafundi kwa kila eneo ambao wanaenda kulihudumia soko la ajira, lakini pia wanaenda kuajiriwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ukifika hapa lazima utakutana na kila kitu. Hapa tutapikiwa chakula kidogo kwa uchache na watu wanapata hizo huduma na wanaendelea kufurahika na huduma ambazo zinatolewa. Kwa hiyo tunawakaribisha na wewe pia ukaribie kuweza kupata huduma mbalimbali ambazo tunazozitoa.
Basi wapenzi watazamaji, hebu tushuhudie kidogo watu wakipata huduma. Na ai bwana, mambo yanaanza anza. Hii watu wamezoea ni mahoteli yale babu kubwa babu kubwa tu ndio yanafanya mambo haya. I say, hii ni natural safi, juisi safi super kabisa. Ile kuangalia, I say kazi nzuri.
Kwa hizi tunasema ni huduma ambazo zinatolewa na tunawafundisha vijana kuweza kufanya mapishi, kuweza maana mwisho wa siku sio lazima akaajiriwe kwenye hoteli kubwa, atajiajiri hata yeye mwenyewe kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za vyakula katika maeneo mbalimbali. Na mwisho wa siku tunavyowafundisha tunaamini wanaenda kukimbizana na soko kule la ajira na wana uwezo wa kujiajiri. Kwa hiyo sisi tunaonyesha kila tunachokifanya na kila mtu anayepatikana ndani ya VETA. Sisi tuna mawanda makubwa ya utoaji wa mafunzo ambayo mwisho wa siku vijana au watu mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana uwezo wa kuyapata. Lakini pia tunasema mwisho wa siku sisi tunamshukuru rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Ukiona sasa hivi tunajenga vyuo vingi vya ufundi stadi.
Tunatoa mafunzo mengi ya ufundi stadi. Na ukizingatia sasa hivi tuna mikoa yote, takriban mikoa yote sasa hivi ipo vyuo. Na sasa hivi tunaenda kumalizia katika mikoa minne mitano, ambayo mikoa hiyo mitano ndio ujenzi unaenda kumalizikia wa ujenzi wa vyuo vya mikoa. Lakini sasa hivi tumeingia katika vyuo vya wilaya. Tuko katika wilaya, tumemaliza wilaya takriban 30 na kitu. Sasa hivi mmesikia katika mwaka wa fedha ujao serikali imetoa takriban bilioni 100. Tunaenda kujenga vyuo vingine wilaya nyingine 36 ambazo tukipiga huko tunaweza kujikuta kwamba tumebakiza wilaya chache sana. Na nia ya mama ilivyo, na tunamwamini mama yetu, mpaka tunafika 2025 katika wilaya zote Tanzania tutakuwa na vyuo vya ufundi stadi. Na nia ni nini? Nia ni kutaka kwamba kila mafunzo, kila kijana wa Kitanzania, kila mwananchi aweze kupata ujuzi wa kuweza kwenda kulitumikia taifa yeye mwenyewe binafsi kwa kujiajiri au kwa kuajiriwa. Lakini pia kama mnavyojua, mama anahitaji wawekezaji waje wengi wa kutosha. Basi katika ule uwekezaji vijana ndio tunaowaandaa katika maeneo mbalimbali na kuhakikisha kila kijana anayepata ujuzi anaajiriwa katika maeneo mbalimbali ya nchi, lakini pia ana uwezo wa kujiajiri pale anapohitaji kujiajiri. Kwa hiyo tunawakaribisha jamani VETA, lakini tunawakaribisha pia na kumshukuru mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa mambo haya makubwa anaweza kutuyafanya kwetu sisi VETA. Sisi tunajivunia na tunamuona mama anatupenda sana sisi VETA. Lakini sio tu mama anatupenda, lakini nia yake ni kutaka kuona vijana na wananchi wa Kitanzania wanapata ufundi na ujuzi utakaowawezesha katika kila shughuli yao ya kila siku ya maisha, ili wajiweze kujiingizia kipato na kuweza kupata kipato na litakaloweza kusaidia pia taifa kwa ujumla, ili tuweze kuvuka katika maeneo mbalimbali.
Wapenzi watazamaji, hii ni dalili ya kazi na dawa. Sasa ngoja tukamalizie kazi alafu tuje kwenye dawa.
Ni bunifu tunavyoendelea. Kama tunavyosema tunazo bunifu. Hapa ukija kunazo bunifu mbalimbali, mashine mbalimbali. Hapa tuna mashine ya kutengenezea chakula cha samaki. Wale mnaofuga nyumbani, unakuwa na mashine yako, unachanganya chakula, unatengeneza hizi product. Lakini pale tuna mashine pia ya kukausha samaki. Unakuwa na samaki wako umewavua, basi wanafundishwa namna ya kuwakausha ili kuongezea thamani. Hapa tunalo eneo lingine, tuna wanafunzi tumewafundisha katika vyuo vyetu. Huyu ni mtu ambaye anatengeneza simu ambazo mwisho wa siku ni mtu ambaye tumemfundisha lakini tumemwajiri, amejiajiri sasa hivi mwenyewe. Ukija hapa kuna bidhaa hizi ndogo. Kule kakaangu kule vijijini watu wanapata shida kupukuchua mahindi. Sasa hii ni mashine ambayo tumeweka, mtu tu kazi yake tu anaipiga, ana uwezo wa kupukuchua mahindi mengi kwa muda mchache. Kule tunavyo vitu vya kumwagilia maji, na kama unavyoona pale bidhaa zetu kama tunavyosema zinatakiwa. Pale ni mtu anachukua hizi bidhaa, ananunua kutoka kwa mwalimu wetu ambaye yuko anamezikuta hizi bidhaa ziko hapa. Kama tulivyosema, sisi tunamjenga mtu na kuwezesha kitu chake bunifu, kuibiasharisha. Kama hapo umeona biashara tayari inaendelea na mtu kashachukua huduma. Lakini hapa tukija mwishoni tunazo bidhaa zetu mbalimbali. Unaweza ukasema hili ni tanki la nini? Sasa hivi serikali imekuja na mradi. Kama mnavyojua wakulima wengi nchini wanalima, lakini mwisho wa siku zile mazao yao yanakuja kupata shida, yanaharibika. Na kama mnavyojua sasa hivi kuna kitu kinaitwa sumukuvi. Mmesikia kabisa kuna vitu ambavyo mazao ambayo yanakuwa na sumukuvi ambayo mwisho wa siku yanapelekea kuwepo na masuala mazima ya kansa. Huu ni mradi tumefanya na wenzetu wa Wizara ya Kilimo kuwafundisha vijana namna ya kuwatengeneza haya ambayo yakishatengenezwa na uwezo kuhifadhi mazao. Sasa ni mradi ambao tumeufanya, vijana wamefundishwa na vijana wanaenda kusambaa kwenye wilaya na mikoa mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza na kuwasaidia wakulima kuweza kuhifadhi mazao yao pale wanapokuwa wameshayavuna. Kwa hiyo ukija sisi kwetu VETA utakutana na vitu vingi kama tunavyosema. Na hizi ni bidhaa na ni mashine mbalimbali ambazo zimetengenezwa, mfano kama ni mashine ya kusaga lakini pia na kupima ujazo. Ni watu wamebuni na sio kwamba paka tutumie zile bunifu za kutoka nje. Watu hapa wamebuni na inaweza kupima na kuweza ukaiwekea kwamba bwana hii ikiwekewa kifaa basi ijaze mpaka ikikaribia kujaa, mwisho hapo inaweza na yenyewe inajisensi na inakatisha kujaza hapo zaidi. Kwa hiyo karibuni sana VETA na karibuni muweze kuyaona mambo mengi yaliyokuwepo ndani ya VETA.
Wapenzi watazamaji, kiukweli kaka, kupitia kwako mimi naiona VETA ikitransform. Yaani naiona transformation ya VETA. Mimi nimeifahamu VETA tangu zamani, enza Engineer Zebadia Moshi. Nikaja na VETA na wakurugenzi mmoja baada ya mwingine. Ila hii ndio mara ya kwanza kukutana na kaimu mkurugenzi kijana kama wewe. Sasa huyu kijana ataipaisha VETA kutoka pale ilipo na kuipeleka kwenye mahali pengine kabisa. Labda una nini la kumalizia kuambia wadau, serikali na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na VETA?
Katika sio tu tunamalizia, sisi tunasema kwamba bwana VETA, ukija VETA ndo kama vile umeanza. Sisi VETA bwana, vitu vyetu ni tunamgusa kila mwananchi, kila kijana, kila mtu, wanawake na watoto wote tunawagusa. Kama nilivyoingia na kuona kila Mtanzania yoyote anaweza kupata manufaa ya VETA. Sasa sisi tunachosema, njoo VETA, usikwame kuona kwamba utafanya nini katika nchi yako, utafanya nini kuwezesha maisha yako yaweze kuendelea. Njoo VETA tukupe ujuzi utakao kusaidia kuwezesha kupata fedha zako au kujiendeleza kiuchumi, lakini pia mwisho wa siku itakayokusaidia wewe kuweza kulisaidia taifa lako kukua kiuchumi. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha wote, lakini pia tunao wadau mbalimbali. Tunawakaribisha wadau mbalimbali tuweze kukaa nao chini, tuweze kuwasaidia wananchi wa Tanzania, lakini pia kuweza kuwasaidia utoaji wa elimu ya ufundi stadi hapa nchini ili kuweza kuwasaidia vijana wengi ambao wanahitaji kupata ujuzi huo. Tunajua nchi nyingi sana zimeendelea kutokana na maendeleo yaliyofanyika katika ufundi stadi. Basi tunawakaribisha wadau na serikali. Tunajua mama yetu Samia Suluhu ameisaidia sana sisi VETA na anazidi kutusaidia, lakini na serikali kwa ujumla imeisaidia VETA. Wizara yetu ya elimu inatusaidia sisi VETA, inatusimamia na inatutaka tutoe mafunzo yenye ubora ya kuwasaidia Watanzania kuweza kupata ujuzi ulio bora na utakaoweza kuwawezesha katika kujiajiri na kuajiriwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo jamani, karibuni VETA, msisite. Popote utakapofika katika chuo cha VETA, jua unaenda kupata ujuzi ulio bora na utakusaidia katika kuamua kwa kiuchumi. Karibuni sana.
Asante sana. Basi na sisi PPR kazi yetu ni kutangaza mazuri ya VETA, Watanzania wayaone. Na tumezungumza mengi, mkurugenzi ametembeza sehemu nyingi. Tunakwenda kumalizia sehemu ya mwisho ya kazi na dawa. Hapa mkurugenzi, tunakuruhusu uendelee na ratiba zako ili kwenye kazi na dawa tujinafasi wenyewe kwa nafasi zetu.
Asante sana. Asante sana.
Tunaendelea na Saba Saba na PPR. Mpenzi mtazamaji, hapa ndo tunaingia ile sehemu ya mwisho ya kipindi chetu niliyosema ni sehemu ya kazi na dawa. Yaani baada ya kufanya kazi, yes, karibu tuwekee tu. Baada ya kufanya kazi kubwa hapa VETA, hapa sasa tunapata dawa. Haya ndio mambo ya VETA na mambo ya hospitality. Yes. Bwana yeye. Naye bwana yeye. Hii kaka samani. Hiki ni chakula gani?
Chakula chetu kwa leo ni chicken roast with a steamed rice.
Mpenzi mtazamaji, haya ndio mambo ya VETA. Kuku imetengenezwa vizuri sana na ile kipande niliyokula ya mwanzo ni kipande ya ndizi. Mpenzi mtazamaji, ukija Sabasaba ukala VETA, unaweza kuogopa kwenda nyumbani kwako kula. Chakula kilivyo kitamu. Tunaambiwa jamani, wakati wa kula tusiongee. Mimi naomba nisiongee. Tunaendelea na Saba Saba na PPR. Asanteni na kwaheri.